Naomba pia nipate maneno ya busara kabla sijaenda kwa shabiki yako the boss lady hapa Irene Uwoya. Mama, naomba umpe maneno ya busara. Una maneno mazuri, mwambie apite chanya gani, aache nini, aweze kufika kule. Umependeza mama, sema basi hata asante. Karibu Irene. Na ukimtazama itakuwa vizuri.
Naomba nikae, naomba najisikia vibaya yani I told you.
Irene, tunaomba usimame, tutakuwekea kiti pale.
No, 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 no. Nimekwambia mama, naomba msamehe, nasikia kidogo kizunguzungu, kwa hiyo naomba nikae.
Kwa heshima ya mama basi, hata kama sio Hamisa. Mama mdogo.
I swear. Kwanza nashukuru kupata nafasi hii, japokuwa mimi sio muongea, yani mimi sijui kuongea kiufupi, sijui kabisa, ila nitajitahidi. Kuna neno moja ambalo nimekuwa nikiliongea sana kwamba sijui watu watanichukuliaje, sijui wataongea nini. Maneno hayo yamekuwa yamezima ndoto za watu wengi sana, lakini kwa upande wa Hamisa nimeona kwamba ni mtu ambaye sio wa kufikiria sana hayo maneno. Ukiangalia kwenye maisha yake ameandamwa na vitu vingi sana, lakini bado unamwona anatoka, anasimama na anafanya shughuli zake kama msanii na kama mama. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza sana watu wengine kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hapendi kusikiliza maneno ya watu, na hicho ndo kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wanarudi nyuma kimaendeleo, kwa kusikiliza kila kitu kinachoongelewa na kila mtu. Kwa hiyo kwa hilo mimi napenda nimpongeze Hamisa kwa sababu amekuwa sio mtu wa kusikiliza watu. Yeye ana focus na anachokitaka yeye kwenye maisha yake. Na kiukweli amefanikiwa, amefanikiwa sana. Ukiangalia kuna watu wengi sana ambao analingana nao umri, mimi nimemzidi, mimi kwake ni mkubwa, lakini wengi amewakuta na amewapita, na kuna wasanii wengine wakubwa tu amewakuta na amewapita. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, wewe endelea na moyo huo huo, usisikilize watu, focus kwenye mambo yako ambayo umeyapanga siku zote. Lakini nirudi kwa mama. Mama pia amekuwa ni mtu ambaye yuko strong na amesimama na mwanaye. Ni mara chache sana mzazi kusimama na mtoto. Wazazi wetu wengine ukikosea, mfano unaweza katolea mzazi wangu mimi, kuna vitu unakuwa ukikosea hataki hata kukuona, yani anakaa mbali, hataki hata kukuona. Kwa hiyo ile inakuwa inamvunja mtoto moyo. Lakini Mama Hamisa amekuwa like maneno yakipigwa kwa mwanake akiwa ameandamwa sana, yeye anasimama naye bega kwa bega. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana mama ambacho anakifanya, na ndio kinampa Hamisa nguvu ya kuendelea na kuzidi kusonga mbele, kwa sababu anasema baraka zako na maendeleo yako yako kwenye miguu ya mamako. Kwa hiyo Hamisa, nachoweza kushauri kingine, usimwache mamako, kwa sababu mama ndo kila kitu. Atakuacha watoto lakini sio mamako. Kwa hiyo no matter what, yani fanya vyote, lakini mwisho wa siku baraka zako ziko kwenye miguu ya mama yako. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mama, nashukuru kwa kuwa karibu na Hamisa na kumsimamia, lakini pia Hamisa kuwa karibu na mama yako na kusimama naye kwenye kila kitu na kumshirikisha kwenye kila jambo, kwa sababu huyo ndo rafiki wa ukweli. Wengine tuko hapa tunaona tu tukawa tunacheka, lakini moyoni hatukupendi. Hii inawezekana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba mama ndo kila kitu. Asante.
Kwanza kabisa, happy belated birthday. Mama, happy belated birthday pia. Nashukuru kuwepo pamoja na nyie kwa siku hii ya leo, kuungana na amazing people kama upande wangu wa kushoto wote na nyuma yangu. Lakini la ziada, nashukuru kuwa kati ya watu walioshuhudia ukiwa umeongeza umri. Bahati mbaya ama bahati nzuri, nimebahatika kuongea na Hamisa leo. Siku zote nimekuwa kama dada kwako, tumekuwa kama watani, lakini sijawahi hata siku moja kumwangalia Hamisa kama mtu ambaye naweza nikamkimbilia kwa ushauri wote. This is a serious note.
So leo nikiwa kuna kitu nilikuwa napitia kidogo, nikapata wakati mgumu, and then I was like, nimeongea na mtu kama watatu wanne, wakanipatia different ideas. I have a friend who is stupid, kwa hivyo sikutaka kumpigia simu. Alafu out of nowhere nikasema, ah, kuna Hamisa Mobetto, sijaongea naye muda mrefu sana, ngoja nimpigie simu nimuulize hichi kitu. So leo tu kama Mungu nikampigia simu Hamisa, nikamwambia, mdogo wangu, naomba unishauri, sijawahi kuwa na tatizo kama hili. You know, mimi na wewe tuko katika industry moja, tunachukuliana kama mtu na dada yake ya, lakini likija katika swala la kazi hatujawahi kuongea kwa sababu kila mtu ana nani kivyake. Lakini naomba unishauri katika 1 2 3. I swear hata yeye mwenyewe nilimwambia, alinipa maneno ambayo to be honest I was amazed, mpaka nikamwambia Hamisa, I didn't know that you're this smart. Na bahati mbaya ama bahati nzuri kwa ulimwengu wa sasa, yeah, hatuangalii wanawake wazuri tu, tunaangalia wanawake wenye akili. I am so blessed kusema mimi ni dada yako, kwa sababu you're not just a pretty face. Yeah? You're not just a pretty face. Hilo la kwanza. La pili, Hamisa, pamoja na kwamba wewe ni msichana ambaye ni mdogo kwangu, mama kadogo kwangu aka na kanakataaga kila siku, lakini I must admit, sifa mpatie yule ambaye anastahili. Ninaamini nimekutangulia katika sanaa, ninaamini katika umri, sina uhakika na sarakasi, lakini vitu vingine ninaamini no, tunapopiga sarakasi za kawaida mitikasi hapa na pale ya. So linapokuja katika swala la wanawake wapambanaji, wengi watakuwa mashahidi yangu kwamba kuna wasichana wengi sana katika industry, wengi wanafanya vizuri sana, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri hawajaweza kupiga hatua ambazo umezipiga wewe. Yeah? So apart from mimi kuwa msanii, bado unani inspire kwamba hivi nakosa nini? Yeah? Sifanyi kipi sawa? Yeah? Ni mbinu gani ambazo mwenzangu anazitumia? So at the end of the day, mimi naweza nikawa nasema, lakini I must admit, wewe I can say you are a role model kwa watu ambao ni hata wakubwa kwako, which I congratulate you for that. Na mi naamini kwamba kila mtu aliyeko hapa ni maarufu kwa upande wake na kazi yake ambayo anaifanya. Kila mtu ni nyota, napendaga kusema hilo. Ni sawasawa na anga kwamba kuna nyota nyingi sana angani, lakini kila moja inang'aa kivyake kwa wakati wake. Yeah? You're naturally star. Yeah, that's why I always call myself a naturalist. Kung'aa kwangu mimi hakutamzuia huyu kung'aa. Wote tutang'aa, kila mtu kwa wakati wake. We must learn to appreciate each other. We must learn kushikana, we must learn to appreciate kazi za mwingine. Na la ziada, keep shining. Oh, sorry. One more thing. Kuna two birthday people hapa. Mama. Sasa mama, inabidi niongee kwa adabu zaidi. Naamini kwamba katika mbingu ya kila mtoto ni mama. Mama ni Mungu wa kwanza, wa pili wa dunia. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mama. Mara nyingi mimi naamini kwamba mama anapocheka, kicheko cha mama ni baraka kwa mtoto. Kwa hiyo ninafurahi kwamba wewe ni kati ya wale wamama ambao wamepigana na watoto wao. Wewe ni kati ya wale wamama ambao wanatufundisha hata sisi wamama wa sasa maana halisi ya mama, kwamba unasimama na mtoto wako katika shida na raha, akiwa mchafu ni wako, akiwa msafi ni wako, ya? Na mwisho wa siku tunaona kabisa hata kama dunia nzima initenge, lakini nina mama anatosha. Asante sana kwa kuwa mama, kwa sababu kupitia wewe tunajifunza mengi. Asante mama.
Birthday.